Hivyo ndugu wakulima, mnada wa leo tulikuwa na 1,060,234. Wanunuzi sasa katika makampuni yale 11 inaonyesha wanunuzi kutoka namba 1 mpaka 7 ndio watakuwa wanamaliza mzigo wote ulioko ghalani. Bei halisi mnada wa leo, mnada wa tatu ambao umefanyika hapa Namiungo kwa wilaya ya Tunduru, inakuwa shilingi 3808. Maeneo ya wenzetu jana wameuza 3700. Kwa hiyo bado sisi kama Tunduru hatujashuka chini ya 3800. Tunawaomba wanunuzi, mnada ujao tunataka muendelee kupanda. Kazi ya kulima ni ngumu sana. Wakulima hawa wanafanya kazi katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo ni shabaha yetu tusishuke, sisi tunatarajia tupande. Na mimi niwapongezeni wakulima wa Namiungo. Mmechukua, mmekubaliana na mmeitika wito wa Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa wetu Waziri, Mheshimiwa Bashe, Waziri wa Kilimo, ambaye anatutaka sisi wakulima wa korosho tusitegemee zao moja. Yeye anahitaji tuendelee kulima na mazao mengine mbadala licha ya korosho. Mheshimiwa Rais anatoa viuatilifu bure vya zao la korosho, lakini havitatosha. Kwa hiyo leo 3808 ambayo mnaenda kupata inaenda kuturahisishia na nyie kuendelea kuongezea pembejeo la zao la korosho.
Kilo 1,626,000 ndizo ambazo tayari zimeshaingia kwenye mzunguko wa minada mitatu, yani tani 1626 zimeingizia wakulima jumla ya bilioni 10 na milioni 500 596 zipo kwenye mzunguko wa fedha katika wilaya ya Tunduru na mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo inaonekana hili zao lina mantiki sana kwa wakulima iwapo wataendelea kuongeza nguvu na kuongeza maeneo yao ili iwe ni zao ambalo linasapoti korosho, kwa sababu mwisho wa siku zao la korosho linapofeli unakuwa na zao mbadala. Na uzuri ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaweka jitihada sana ya kumjali mkulima kwenye masuala ya pembejeo, na ninaamini kwamba kwa kufanya hivyo serikali ya Mama Samia itaongeza tena nguvu katika maeneo ya ufuta ambayo mwisho wa siku itawasaidia wakulima kuzalisha kwa tija. Na bei hizi zinapokuwa nzuri ndio hasa mchawi. Yaani ukitaka kujua mchawi wa zao ni bei. Bei inapokuwa nzuri sokoni itawashawishi wakulima zaidi kurudi shambani kwa ajili ya kulima. Na naamini kwamba kuna mapori mengi Tunduru hapa mwakani wataweza kuyavamia, kuyafuatilia ili kwamba waweze kuongeza tija na eneo la uzalishaji. Tani hizi ambazo tunaziona sasa kwa minada mitatu, uwezekano wa kufika tani 4,000 au na kuzidi utakuwepo mkubwa, sababu tuna minada mitatu tu na bado ufuta mwingi kwenye maeneo ambapo wakulima wanalima. Na maeneo makubwa yanayolima ufuta katika wilaya ya Tunduru ni maeneo ya Marumba, Lukumbule pamoja na Mchese. Na hapa Namiungo tumeona watu wamebadilisha mazingira. Ukiona nyumba za bati hapa ni nyingi, nyumba za matofali ni nyingi, kuonyesha kwamba kweli kilimo sasa hivi kinabadilisha maisha.
Kiujumla, manake mimi kama mkulima naiomba serikali ihakikishe kabisa kwamba inatukopesha hata yale madawa ambayo yanatakiwa kuufanya ufuta uwe bora, lakini vile vile wafanye kila jitihada kuhakikisha kwamba na hizi bei zinaongezeka.
Kwanza mnada wa leo nimefurahi, bei imekuwa mzuri, japo ukilinganisha na mnada uliopita kidogo imeshuka, lakini haijashuka sana. Ni bei ambayo imetia moyo kwa sisi wakulima, imetufanya sasa sisi ambao hatukuhamasika kulima ufuta mwaka huu, msimu ujao tulime ufuta kwa wingi.
Bei ya leo nimependezwa nayo, nimefurahishwa sana kuiona hii bei inatufikia kwetu, na ninaomba bado iendelee kupanda dau.